3, 2, 1, start.
Ukitazama kwenye makaratasi unaweza ukadhani kwamba Yanga watapata mechi rahisi dhidi ya Tanzania Prisons. Ni kwa sababu gani? Kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa Tanzania Prisons inashika nafasi ya 9. Tanzania Prisons imeshinda mechi 4 tu, lakini imetoa sare mechi 5. Kwa lugha nyingine, kati ya mechi 14 ambazo ameshacheza wameambulia pointi 17. Ndiyo, kwa sababu kushinda mechi 4 maana yake ni pointi 12, halafu sare 5 ni pointi 5, jumla pointi 17. Lakini Tanzania Prisons pia imefunga mabao 13, imeruhusu mabao 16. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kuona kana kwamba hawaperform vizuri, hawafanyi vizuri, na ndio maana wako katika nafasi ya 9, ilhali wanawakaribisha Yanga kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, wakati Yanga ikiwa kwenye kiwango bora sana, kwa sababu ndiyo inayoongoza katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi 14 yenyewe tayari ina pointi 37. Yaani katika mechi ambazo walipaswa wapate pointi 42 wana pointi 37. Ukipiga mahesabu utaona performance ya Yanga ni asilimia 88. Sasa wanapokwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prisons, kwa minajili hiyo, kwa kuangalia msimamo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, unakuta timu ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara inakwenda kucheza dhidi ya timu ya 9. Unaweza kuona kwamba labda mechi rahisi. Jibu si kweli. Hii yatarajiwa kuwa mechi yenye ushindani mkali, hususan kwa kuzingatia kwamba Tanzania Prisons tangu impate kocha mpya Hamadi Hamisi Ali, walimtoa katika klabu ya KMC, wamekuwa wakifanya vizuri sana. Ni kwa sababu gani? Kocha huyu ameongoza katika mechi 4. Mechi 4 ambayo Tanzania Prisons imeongozwa na Hamadi Hamisi Ali kama kocha mpya, hawajawahi kufungwa. Wameshinda mechi 3, wamepoteza, wamepata sare mechi 1, suluhu ya bila bila dhidi ya Ihefu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika mechi 4 walipaswa wapate pointi 12 as a maximum points, kama idadi ya alama za juu mno kuzipata kwa mechi 4, kwa maana ya kushinda zote 3 mara 4 pointi 3 3, tutapata pointi 12. Wao wameshinda 3, wametoa sare mechi 1. Maana yake wana pointi 9 hapa, jumlisha pointi 1, wamepata pointi 10. Pointi 10 kati ya 12. Unaona ni kwa namna gani wamekuwa katika kiwango kizuri sana, kwa sababu ukiweka katika asilimia utakuta hii ni performance ya asilimia 83. Hiki ni kiwango bora ambacho kwa msimu huu Tanzania Prisons hawakuwahi kukifikia hapo kabla. Lakini Yanga wanaenda kucheza na Tanzania Prisons, nao katika mechi 4 zilizopita wametoa suluhu mechi 1 ile dhidi ya Kagera Sugar, lakini wakishinda mechi 3. Na wao Yanga katika mechi 4 wamevuna pointi 10 kati ya pointi 12, ni performance ya asilimia 83. Haya tena ni makaratasi yale yale niliyoyasema. Ukitazama vizuri kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, badala ya kuangalia kwa ujumla kutokana na mechi 14 kila timu imecheza, ukiangalia Tanzania Prisons tangu ianze kuongozwa na kocha Hamadi Ali mechi 4, alafu linganishe na mechi ambazo Yanga nao wamecheza kwa idadi hiyo mechi 4, zote performance yao ni asilimia 83. Kingine cha kuvutia cha kuonyesha kwamba bado mechi hii itakuwa ngumu, itakuwa ya kuvutia, ni ukweli kwamba Tanzania Prisons katika kufunga kwao mabao 13 na kuruhusu mabao 16. Yale mabao 16 yaliyoruhusu katika mechi 4 zilizopita hakuna hata bao moja ambayo imewahi kuruhusu. Kwa lugha nyingine, imeruhusu mabao wakati ikiwa haifundishwi na Hamadi Ali. Ni katika mechi 12 zilizopita ndizo ambazo aliruhusu yale mabao 16, lakini katika mechi 4 ambazo Hamadi Ali ameiongoza haijawahi kufungwa, haijawahi kuruhusu bao ukuta wake. Wakati huo huo Yanga katika mechi 4 zilizopita yenyewe, Yanga kwa ujumla katika ligi kuu imesharuhusu mabao 7. Katika mechi 4 zilizopita imeruhusu bao 1. Ndio zinaenda kukutana. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ni mechi ambayo itakuwa ya kuvutia. Lakini pia kwenye ushindi wao Tanzania Prisons mechi 4 katika ligi kuu nzima kwa mechi 14 walizocheza imeshinda mechi 4. 3 imezishinda katika hizi mechi 4 zilizopita. Kwa hiyo unaweza ukaona asilimia 75 ya mechi ambazo Tanzania Prisons wameshinda msimu huu, yani katika mechi 14 wameshinda mechi 4 tu. 3 kati ya zile 4 wameshinda katika hizi mechi 4 zilizopita chini ya mwalimu Hamadi Hamisi Ali. Lakini sio hilo tu. Ushindi wao katika mechi 4 kwenye ligi kuu Tanzania Bara, hizo mechi 3 walizoshinda zote wameshinda kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Maana yake ni nini? Ushindi wao wanaupata Kwa kiasi kikubwa kwenye uwanja wao wa Sokoine jijini Mbeya, ambako leo hii ndipo Yanga wanaenda kucheza. Lakini Yanga nao wanakwenda kwenye mechi hii wakiwa na mzuka na hamasa zaidi, kwa sababu ni kilele cha kutimiza miaka 89 tangu kuanzishwa kwao. Lakini pia wanakwenda katika mechi hii wakiwa pia na baadhi ya wachezaji wao nyota walikosekana katika mechi kadhaa hivi karibuni kutokana na ushiriki wa michuano ya AFCON, wakitekeleza majukumu ya kitaifa, wakitumikia mataifa yao. Baadhi yao wamezidi kuongezeka kikosini. Taarifa zinaeleza kwamba Stephane Aziz Ki aliyekuwa akiitumikia timu yake ya taifa Burkina Faso kwenye fainali za AFCON kule nchini Ivory Coast amesharejea kikosini na yumo miongoni mwa wachezaji ambao mwalimu Miguel Gamondi akiamua anaweza akawatumia. Lakini sio yeye peke yake, yupo pia Djigui Diarra, golikipa wa timu ya taifa ya Mali, ambaye pia alikuwa akiitumikia timu yake ya taifa katika michuano ya AFCON inayohitimishwa leo kule nchini Ivory Coast. Naye inaelezwa kwamba amesharejea na inategemea mwalimu akiamua anaweza akamtumia. Lakini ikumbukwe Stephane Aziz Ki kurejea kwake kunaongeza mzuka zaidi, kwa sababu yeye mpaka sasa ndiye mchezaji anayeongoza kwa mabao Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amepachika mabao 10, ana pasi saidizi za mabao 2. Kwa hiyo amechangia mabao 12 kati ya mabao 34 ambayo Yanga wameshafunga mpaka sasa. Lakini Djigui Diarra yeye huwa ni golikipa wa kwanza pindi anapokuwa timamu wa kiafya. Na mara nyingi faida yake sio tu kuzuia mipira isiende wavuni, lakini pia ndiye mwanzishaji wa mashambulizi. Ana uwezo wa kupiga pasi moja ndefu ikatoka nyuma kule aliko kwenye eneo lake mpaka kwa mshambuliaji kinara, na hivyo kuiongezea Yanga mawanda ya kutengeneza nafasi za kufunga mabao. Kwa hiyo kama akiwepo naye anaongeza uimara wa Yanga. Lakini katika mechi za hivi karibuni mwalimu Hamadi Ali ambaye yeye ndio yuko nyumbani na timu yake ya Tanzania Prisons, mara nyingi hutumia mfumo wa baada ya golikipa ni 4-4-2. Hata katika mechi ambayo wamewafunga Namungo bao 1-0 walitumia mfumo huu. Katika wachezaji ambao huwatumia wakati mwingine huwa na golikipa Yona Amos, halafu namba 2 huwa Doto Shabani, namba 3 Samuel Mwaituka, katikati huwa na Chilo Mkama pamoja na Jumanne Elfadhili ni Mkaza. Katikati katika viungo wanne huwa ni pamoja na kuwa na Musa Musa, kuna Omari Omari ambaye hata kuwepo kwa sababu yeye amekwenda katika timu ya Mashujaa. Lakini pia wana Edwin Charles Balua ambaye naye wanamkosa kwa sababu amejiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hata hivyo anao wachezaji mbadala kuwapanga hapa wa kutosha, ikiwamo kwa mfano hapa kwenye eneo la kiungo amempata Tarik Simba aliyetoka Geita Gold, anaweza akaamua kumpanga ama akatumia viungo wengine anao kwa sababu anao wa kutosha. Lakini pia kwenye washambuliaji vinara wawili huwa na Jeremia Mgunda, lakini pia anaye Samson Mbangula. Hiki ni kikosi ambacho ni mfumo ambao mwalimu Hamadi Ali amekuwa akitumia mara kwa mara kucheza dhidi ya wapinzani wake na akapata matokeo ya kutoruhusu bao lolote, kutopoteza mechi, kushinda mechi 3 kati ya 4 na kutoa suluhu moja dhidi ya Ihefu. Ni kwa sababu gani? Kwa mfumo wake huu anapocheza mwalimu Hamadi amehakikisha Tanzania Prisons wanaokuta imara sana. Hawa viungo wa ukabaji huwa wanashuka mara moja pindi wanaposhambuliwa na kufanya timu iwe compact. Hawa pembeni kama mpira unatokea maeneo ya huku huwa wanaongezeka, lakini huyu naye hushuka, huyu winga naye hushuka, wakati hawa washambuliaji mmoja wao hubaki, Jeremia Mgunda mara nyingi hubaki, Samson Mbangula kushuka, matokeo yake kufanya wawe very compact, washonane mno katika eneo lao na hivyo kuwafanya wapinzani wapate wakati mgumu katika kufunga. Na hilo linatazamiwa kuonekana sana katika mechi ya leo dhidi ya Yanga, kwa sababu ni imani yangu kwamba Tanzania Prisons wataiheshimu Yanga. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ukisikia kuheshimu maana yake ni kama vile kusema kupaki basi, wakitumia muda mwingi kuzuia mashambulizi ya Yanga, alafu washambulie kwa kushtukiza, wakimtegemea Jeremia Mgunda ana kasi, Samson Mbangula ana kasi na anaweza mipira ya migongano ili waambulie chochote. Lakini Yanga wao inafahamika mara nyingi mfumo wao huwa ni 4-2-3-1. Mara nyingi mwalimu Miguel Gamondi hupanga namna hii. Golikipa kwa mfano anaweza kaanza Djigui Diarra, anaweza kaanza Butalibu Msheri ama Metacha Mnata kadri atakavyoona kwa sababu ya mpango kazi wa mechi. Lakini Djigui Diarra hususan akiwa fit ndiye huanza mara kwa mara katika kikosi cha kwanza. Lakini namba 2 anaweza akawa na Kouassi Attohoula Yao, namba 3 Jeselo Malisa Mutambala ama Nickson Kibabage ambaye hivi karibuni katika mechi ambazo Yanga wameshinda 3 kati ya 4, baadhi yake Amecheza kwa kiasi kikubwa Nickson Kibabage. Hata katika mechi ya mwisho, katika mechi mojawapo ni yeye ndiye aliyetoa pasi saidizi ya bao lililofungwa na Mudathir Yahya Abbas. Lakini katikati anaweza kumtumia Gift Fred, anaweza kumtumia Dickson Job, lakini pia anao kina Bakari Nondo Mwamnyeto, anao Ibra Bacca, ni juu yake kuamua. Lakini pia viungo ukabaji wapo Mudathir Yahya Abbas pamoja na Khalid Aucho Doctor ambao wamekuwa katika kiwango bora sana, hususan Mudathir Yahya Abbas ambaye hupata nafasi ya kwenda kuungana na washambuliaji wao pindi wanaposhambulia, na ndiye amekuwa akiokoa Yanga katika kupata pointi 3 kuelekea mwishoni mwa mechi, hususan katika mechi dhidi ya Mashujaa na katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini pia katika wale viungo watatu huwa na Peodoh Pacome Zouzoua, lakini pia anaye Maxi Mpia Nzengeli ambaye anatazamiwa kuongezeka kama mwalimu ataamua kumpanga ni Stephane Aziz Ki, kiasi kwamba kuwa na ule utatu ule unaitwa map ambao kufikia mechi ya 11 ulimpatia idadi kubwa ya mabao. Stephane Aziz Ki akifunga mabao 10, Maxi Mpia Nzengeli akifunga mabao 7 yakawa 17, Peodoh Pacome Zouzoua akifunga mabao 4 yakawa mabao 21. Lakini sasa inafahamika kwamba Maxi Mpia Nzengeli ameongeza akaunti yake ya mabao, ameshafunga bao lingine katika hizi mechi nne alizocheza na sasa ana mabao 8. Kumbuka ana assist 2. Sasa akiwa na Stephane Aziz Ki maana yake ni nini? Inaongeza uwezekano wa mshambuliaji wa mpya Joseph Guede pindi akipata nafasi ya kuanza kuwa na uwezekano mkubwa sasa wa walau na yeye kuwa na nafasi nyingi za kuweza kufunga walau bao la kwanza tangu aanze kucheza katika ligi kuu, tangu asajiliwe kwenye usajili wa dirisha dogo, kwa sababu mpaka sasa Joseph Guede mambo yake yako vizuri sana, kwa sababu hajatoa assist, hajafunga bao, ingawa mikimbio yake husaidia kusumbua mabeki wa upinzani na hivyo wenzake kupata fursa za kufunga. Sasa akiwa na Stephane Aziz Ki, akiwa huku bado yupo Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli pindi wanaposhambulia wakati huo Mudathir Yahya Abbas nishasema kwamba anaongezeka, lakini mabeki wao Nickson Kibabage ama Joyce Lomalisa Mutambala wanaposhambulia kutoka kushoto huongeza mapana ya uwanja, wakati Kouassi Attohoula yao huja huingia ndani kidogo akiwa anaishia eneo la hapa kama mpira upo kushoto, ama kama upo upande wa kulia ni yeye ndio anayekwenda kumaliza, wakati Nickson Kibabage au Joyce Lomalisa Mutambala anaishia somewhere hapa katikati, ana underlap kuingia ndani kidogo, inaifanya Yanga kuwa na uwezekano wa kufika wakiwa na idadi kubwa zaidi, na matokeo yake kuwapa wakati mgumu mabeki wa Tanzania Prisons pindi Yanga inaposhambulia. Lakini matarajio ni kuona kama Tanzania Prisons wameishuhudia vyema Kagera Sugar ilivyocheza chini ya mwalimu Fred Felix Minziro na kupata suluhu, kama waliona namna walivyocheza Dodoma Jiji na kufungwa kwa taabu ile Pasco Kabombe nita jioni katika dakika 85 kutokana na bao lilofungwa na Mudathir Yahya Abbas na hatimaye Yanga kushinda 1-0. Kama wataona jinsi Mashujaa ya mwalimu Mohamed Baresi ilivyocheza dhidi ya Yanga na mpaka kuelekea dakika 85 matokeo yakiwa 1-1 na kisha jioni akafunga tena Mudathir Yahya Abbas, maana yake Tanzania Prisons wanacho kitu cha kujifunza kutoka kwa mechi hizi tatu juu ya namna ya kuwasumbua Yanga, kwa sababu wanajua wakifunguka kwa Yanga ambayo itakuwa kwa mfano ina Stephane Aziz Ki, ina Peodoh Pacome Zouzoua, ina Maxi Mpia Nzengeli, ina Joseph Guede, ama ina Kennedy Musonda, ama ina Clement Mzize Walid, ni hatari, wanaweza kujikuta wakafungwa mabao mengi, kama ambavyo baadhi ya timu zilizoonekana kuwa nzuri na ushindani mkali dhidi ya Yanga kwa kufunguka zikapokea mabao mengi, ikiwamo mtani wa jadi wa Yanga Simba aliyefungwa 5-1, wakiwamo KMC waliofungwa 5-0, JKT waliofungwa 5-0. Maana yake ni nini? Maana yake na wao wataona kana kwamba ukifunguka ni hatari. Ni bora ucheze kwa kuwaheshimu Yanga, kwa kuhakikisha kwamba unazuia zaidi low block, hata kama wanaanza 4-4-2, lakini kwenye kucheza matarajio ni kwamba idadi kubwa ya wachezaji wa Tanzania Prisons watakuwa wakizuia zaidi na kushambulia kwa kushtukiza. Kama walifanya hivyo na kutoruhusu bao katika mechi nne zilizopita chini ya mwalimu Hamadi Hamisi Ali, ni dhahiri watakapocheza dhidi ya Yanga eneo hilo la kiulinzi huenda wakaimarika zaidi. Changamoto pekee nataka kuiona ni pengo la Edwin Charles Balua litazibwa vipi, kwa sababu mchezaji huyu ambaye wamemtoa kwenda katika klabu ya Simba baada ya kusajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo, ndiye aliyekuwa anaongoza kwa kufanya majaribio ya kupiga mashuti kwa wapinzani mpaka anaondoka.
Edwin Charles Balua alikuwa ameshapiga mashuti 21 kwa wapinzani, 9 amelenga lango akiwa amefunga mabao mawili na kutoa assist moja, kwa lugha nyingine akichangia mabao matatu kati ya yale 13 ambayo Tanzania Prisons wameshafunga. Sasa Edwin Charles Balua hayupo, pengo lake litazibwa vipi? Ni swala la kusubiri na kuona. Of course wanao kina Zabona Mayomba katika eneo la winga wa kulia, pengine wanaweza kachukua nafasi hii vizuri na kuhakikisha wanafidia lile pengo ambalo Edwin Charles Balua alikuwa akitokea pembeni likifidiwa, kwa maana ule uchangiaji wake kwenye kushinda, kwenye kuweka mabao, kwenye kushambulia iliyokuwa ikifanywa na Edwin Charles Balua. Lakini ikumbukwe miongoni mwa wachezaji ambao Yanga watapaswa kumchunga sana ni pamoja na huyu Jeremia Mgunda. Jeremia Mgunda yeye mpaka sasa amecheza kwa dakika 1045, ameshapiga mashuti 10. Kati ya 10 aliyopiga 6 amelenga lango. Utaona hapa shooting accuracy yake ni 60%, kwa sababu mashuti 10 aliyopiga kwa wapinzani 6 amelenga lango. Na katika haya ameshafunga mabao mawili, ametoa assist moja. Naye ametoa assist moja. Kwa lugha nyingine amechangia mabao matatu kati ya mabao 13 ya Tanzania Prisons. Lakini pia yupo Samson Mbangula. Yeye amekuwa katika kiwango kizuri hivi karibuni, ameshafunga mabao mawili hivi karibuni. Matokeo yake anaongezea uwezo wa kupata matokeo chanya pindi akipata nafasi na Yanga wakajisahau katika kupambana naye, kwa sababu ni mzuri katika migongano, mipira papatu papatu, lakini pia ana kasi. Mwingine Jumanne Elfadhili ni mkaza, yeye ni miongoni mwa mabeki wa kati, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wanawategemea katika kupachika mabao, kwa sababu mipira ya penalti yeye ndio penalty taker. Hivi karibuni alifunga bao katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji na kuwapa ushindi, lakini pia huwa anafunga hata kwa kawaida, kwa sababu huwa anapanda mipira ya kutenga, huwa hachezi mbali, ni mzuri katika kupigia mipira ya juu na kufunga. Pia ni mzoefu wa kutosha kikosini. Sasa kwa ujumla wake unaona ni mechi ambayo si rahisi hivyo kama inavyoonekana kwenye msimamo kwamba Tanzania Prisons ni timu ya 9 kwenye msimamo, Yanga ni timu ya kwanza kwenye msimamo. Lakini ni kwa sababu Tanzania Prisons wapo kwenye kiwango chao bora, mechi 4 wakishinda 3, wakitoa sare 1, wakiwa chini ya kocha Hamadi, wakati Yanga wanaendeleza moto wao tangu ligi kuu ianze, mechi 14 wamefungwa mechi moja tu dhidi ya Ihefu 2-1 wakiwa ugenini, lakini wametoa suluhu dhidi ya Kagera Sugar hivi karibuni wakiwa ugenini. Nyingine zote wameshinda. Lakini Tanzania Prisons ni wazuri wakicheza kwao. Yanga hizi pointi zote walizodondosha wamezidondosha wakiwa ugenini, wakiwa Ubaruku kule Mbarali mkoani Mbeya wakicheza na Ihefu, wakiwa Kaitaba mjini Bukoba mkoani Kagera dhidi ya Kagera Sugar. Leo itakuwa vipi? Na ikumbukwe bado wana hamasa ya kutimiza miaka 89 tangu kuzaliwa kwao klabu hii ya wananchi Yanga. Watakubali kuacha kuwapa furaha wananchi wao, mashabiki wao, wapenzi wao katika siku hii adhimu ya sherehe? Yote ni swala kusubiri, lakini yanaashiria kwamba ni mechi nzuri ya kusisimua, ya kuvutia ambayo kila shabiki aliyekuwa karibu na uwanja wa Sokoine jijini Mbeya anapaswa akiwa na nafasi aende akashuhudie uhondo huo. Lakini pia yule ambaye yupo mbali na Mbeya anaweza kupata uhondo huu kupitia matangazo mubashara ya Azam Media ambao huonyesha kwa muonekano angavu. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.